Moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya maendeleo. Meatu. Shule ya sekondari ya Little Sisters of St. Francis ya mjini Mwanhuzi wilaya Meatu mkoani Simiyu iliyoshika nafasi ya pili mfululizo mkoa wa Simiyu mwaka 2021 na 2022 kwa mitihani ya kitaifa ya wanafunzi wa kidato cha pili imeungana na wadau wa maendeleo wakiwemo wazazi, watendaji wa mashirika, serikali, viongozi wa kisiasa kufanya mahafali ya kwanza ya wanafunzi wanaohitimu masomo ya kidato cha nne mwaka huu 2023 hapo shuleni. Hafla hii imeweka rekodi mpya katika maendeleo ya elimu kutokana na shule hii kufundisha masomo ya sayansi, biashara na ati. Fuatana nami hadi mwisho. Mimi ni Sita Tuma na hii ni STV Online Media. Akitoa taarifa katika mahafali hayo, mkuu wa shule hiyo ya Little Sisters of St. Francis, Kudelia Msuya, amesema wameamua kuwekeza kwenye masomo ya sayansi na biashara ili kuwezesha vijana kupata elimu ya kujitegemea.
Shule ilianza rasmi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ikiwa na wanafunzi 78 ambao ni kidato cha kwanza. Shule iliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo la Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ilisajiliwa kwa masomo 12 ambayo ni historia, jiografia, Kiswahili, Kiingereza, kemia, biolojia, fizikia, hesabu, commerce na utunzaji wa vitabu, civics na Bible. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ilijengwa ikiwa na malengo yafuatayo. 1, kutoa elimu bora kwa Watanzania wote. 2, kutoa elimu mfungamano, yaani kumlea mtoto kiroho, kiakili na kimwili. 3, kukuza vipaji mbalimbali vya watoto kama vile uimbaji, uchoraji, utunzaji wa mazingira na mengineyo. 4, kukuza na kuinua taaluma kwa watoto wetu hapa shuleni. 5, kuandaa kizazi cha vijana wenye maadili mema na viongozi wazuri wa baadaye. Ndugu mgeni rasmi, mimi na wafanyakazi wote wa shule ya sekondari ya Little Sisters of St. Francis tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba shule yetu inatoa wanafunzi bora wenye uelewa mkubwa, taaluma bora na maadili mema. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kujenga jengo lenye madarasa 12, ofisi 8 za walimu na wafanyakazi katika idara mbalimbali, maabara 5 kwa ajili ya masomo ya sayansi. Shule imejenga jengo la bweni kwa wasichana lenye vyumba 16. Shule imeanza ujenzi wa bweni la wavulana lenye vyumba 8 ambapo kwa sasa limefikia usawa wa lenta. Ujenzi huu bado unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shule imefanikiwa kujenga kisima kikubwa cha maji kwa kushirikiana na wazazi na wadau mbalimbali na kununua matanki 8 ya maji yenye ujazo wa lita 5 ambayo yameweza kupunguza changamoto ya maji hapa shuleni. Mheshimiwa mgeni rasmi, natoa shukrani zangu za dhati kwa waanzilishi wa shule hii na walioshiriki katika kufanikisha ujenzi wa shule hii ya Little Sisters of St. Francis Secondary School. Shukrani zangu za dhati ziwaendee Father John Lange, Baba Paroko na wadau wengine wote wa elimu, hasa ofisi ya udhibiti ubora na maafisa wa elimu sekondari na msingi pamoja na makandarasi wote, kwani wamekuwa msaada zaidi katika kufanikisha ujenzi wa shule hii.
Tunashukuru uongozi wa shule hii, walimu na wazazi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo ya shule yetu. Pia shule yetu imepanua mbawa zake zaidi na kutoa elimu bora hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu tumepata elimu bora kutoka kwa walimu wenye ujuzi, vipawa na uzoefu wa kutosha katika kipindi chote hapa shuleni. Pia tumelelewa kiroho, hali ambayo inatusaidia kuishi kama familia moja kwa upendo na amani. Lengo ni kutuandaa kuwa viongozi wenye maadili mema na kutambulisha shule yetu.
Sasa mnaelekea mwishoni. Elimu hiyo iwasaidie kwa ajili ya kuhubiri ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuishi na watu wengine ilivyo vizuri. Tunapofanya hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapaswa sasa yale yote ambayo tumejifunza kwa kipindi cha miaka 4 yatusaidie sisi kuishi Ukristo wetu, yatutambulishe sisi kwa watu wengine, tumhubiri Kristo kwa watu wengine kupitia sisi. Miaka yote hii 4 mmekuwa sio tu kwa sababu mlikuwa mnasoma, mlikuwa pia na muda wa kusali, mlikuwa pia na muda wa kufanya kazi. Haya yote sio kwamba mkiondoka hapa shuleni ndiyo yamekwisha. Mnakuwa mnajidanganya. Katika ulimwengu huu, bila kufanya kazi, bila kujibidisha, bado utakuwa na safari ndefu. Hamjalelewa hivyo, hamjafundishwa hivyo, bali katika uwajibikaji.
Duniani kwa sasa bidhaa adimu sana ni maadili, kuwa watu wanaofaa kuwatumikia wengine. Kitu kingine, ujuzi. Tumeona wenzetu hapa wamewekeza kwa watoto hawa. Kwa hiyo hapa wanafundishwa sio tu kilimo bali mpaka ufugaji, lakini pia teknolojia. Dunia sasa hivi Tuko kwenye digital world, tuko mbali sana. Tunaona shule hii tayari wamewekeza vya kutosha kuhusu teknolojia. Kuanzia mwaka kesho wataweza kuanzisha. Kitu kingine, ubunifu. Ubunifu ni kitu muhimu sana, na matarajio yetu sisi hasa form 4, naomba muambizane hapa, hatutarajii kuona D na F. Mwambie jirani yako usiwe na D na F. Hebu naomba mwambie, mwambie tena. Kweli kutoa fedha zote hizo alafu shukrani yako kwa mzazi ni D na F si sahihi. Msijipe laana bure za maombi ya maumivu ya wazazi. Cha muhimu, wanafunzi, wekeni malengo. Hakuna ambacho kinachoshindikana. Uwezo mnao na nguvu mnayo.
Naimwita yo baby, kumbe naye na baby, oh, ulimuna kipenzi, ni mshenza kupendi, ama kwani mtiti, mambo mengi dunia.
Wewe kumbe kwa nini uteseke?
Lakini vile vile mle kwa wakati na mle vizuri katika kipindi hiki ambacho mnajiandaa na mitihani yenu. Hatutarajii kuona mnajiingiza kwenye vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili, kujihusisha na ngono kipindi ambacho bado ni watoto wadogo. Nyinyi bado ni wanafunzi, bado ni mali ya serikali.
Ni rasmi pamoja na wageni wote, niombe kwamba Mungu awatangulie na karibuni tena kwa ajili ya jambo jingine endapo tutawahitaji. Nimalizie kwa kuomba radhi kwa niaba ya shule. Ninajua mahali ambapo mnafanya shughuli yoyote ya kujenga, najua kuna kuumizana. Kuna watu ambao watakuwa wamejeruhiwa kwa maneno, wamejeruhiana wao kwa wao kwa maneno wakati wakitengeneza, lakini pia labda kwenye hafla hii kuna namna yoyote ambayo mtu hajapendezwa, akaumizwa, akakwazwa. Jamani, haikuwa dhamira kumuumiza mtu yoyote, isipokuwa tulikuwa na lengo la kujenga. Kwa hiyo ninaomba tusameheane ili maisha mengine yaendelee. Asanteni sana.
Kwaheri kaka na dada zetu, Mungu akipenda tutaonana tena. Pongezi kwenu walimu wetu na viongozi wote wa shule yetu.
Wewe kumbe kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke?
Hii ni STV.